Na Patrick, kiukweli navutiwa sana na mwenendo wako wa kazi sana, umefanya kuliko hata nilivyotarajia. Katika hili umegusa moyo wangu sana. Ninakuhakikishia nitaweka fedha nyingi sana kwenye mpango, ili isije katokea hata siku moja, hata siku hii ukafeli. Na kuhakikishia labda nife.
Sawa sawa.
Labda nife Patrick.
Mimi ni kuahidi tu mafanikio katika mpango huu. Japo mpango huu unahitaji ujasiri wa hali ya juu.
Patrick, unaposema ujasiri maana yake ni commitment. Kwa hiyo lazima ukutane na changamoto na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kama umeweka akili yako na kila kitu kwenye hilo jambo unalolifanya, umeweka hiyo commitment, ni lazima ufanye vizuri. Kitu cha msingi katika yote haya ni wewe kufanya mawasiliano na mimi kwa karibu sana, bega kwa bega mpaka mwisho wa kazi hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na usisubiri lazima mimi nipokee simu yako. Mimi niko busy sana Patrick, sana, na wewe unafahamu. Kwa hiyo jitahidi uwe unanitumia hata message, ujumbe, mimi nitakuwa napata tu. Nikipata muda basi nitakuwa naweza kukupigia, tunazungumza na kuweka mambo mengine vizuri. Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa. Mimi niseme tu nimekuelewa mkuu. Nafikiri nilikuwa naomba nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Ruksa, kwa sababu nimekukaribisha chakula umekataa mwenyewe. Wewe nenda, acha mimi nijilie.
Aya, sawa. Mimi nitakwenda kula na Mariam.
Mariam, take care, usije ukaharibu kazi.
Ondoa shaka katika hili.
Basi nakushukuru bwana, karibu.
Na weka imani kwangu. Aya sana.
Basi acha mimi nipate chakula bwana.
Aya sawa.
Haya.
Aya sana.
Oh. Mm. Mm. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa kisawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Mm, mm, mm. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh, oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengi. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Unajua huku kwenu kumekaa vizuri sana huku.
Mwenyewe mazingira umeyapenda eh?
Ukipata tu ka uwanja kako ukajenga nyumba ambayo nadhani kwamba
So unaona kama kule jinsi mazingira yalivyo, yaani Ni sehemu fulani ambayo hata mwenyewe ukiwa una enjoy kabisa, unajua niko sehemu sahihi.
ndio. Ni kweli ukipata kalamani kako tu huku, yani kuzuri sana huku. Ni kuzuri sana.
Haya bwana. Dani,
Naam.
nadhani hapa panatosha. Nimefurahi sana leo kupata muda wa kuongozana na wewe.
Medin, nafurahi sana kuwa sehemu ya furaha yako. Japokuwa ningetamani kwenu kuwe mbali zaidi ili nipate wasaa mzuri wa kusindikiza.
Usijali, kama tutaenda sawa, mimi nawe tutaongozana sana. Lakini usio kama ni miongoni mwa wale ambao wakipewa tu hata hamu ya kuongozana inaisha. Na usio kama unapenda tunaongozana tu au kwa sababu bado sijakupea.
Medin, ni mara nyingi sana huwa hivyo, lakini mimi sio miongoni mwa wanaume wa aina hiyo.
Hakuna mwanaume ambaye anaweza kusema ni tabia yake. Ni vile tu kwa sababu tunahitaji kuingia kwenye mahusiano basi. Je, wewe kwamba huwezi kumkinai mwanamke? Dani, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa dada zangu. Na pia nimejifunza mengi sana kutoka kwenye uhusiano langu la kwanza, ambalo nilitamani leo uhusiano langu la kwanza na la mwisho, kwa sababu nilipendwa na nikahisi kwamba wengine hawapendi kama nipendavyo mimi, lakini kumbe ilikuwa tofauti. Ona leo hayuko na mimi tena.
Medin, pole sana. Sitoweza kusema wewe ndio utakuwa mwanamke wa kwanza kwenye maisha yangu, ila wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye umeweza kuyabadilisha maisha yangu. Nakupenda Medin.
Kama kweli unanipenda, naomba mimi nawe tukubaliane jambo moja, na kama utakuwa sawa, basi nitakupa nafasi ya moja kwa moja kwenye moyo wangu.
Jambo gani tena Medin, wakati uliniambia kwamba nitafute pesa na mshenga ili nikuje kwenu nikutolee posa?
Ule muda jana tumekutana pale, nilikuwa nimetoka kwa mganga wa jadi, na lengo la kutoka kwa mganga ilikuwa ni kutaka kujua, je, naweza kumgeuza mtu kuwa kichaa ambaye atakuja kwangu kwa porojo za kutaka kunioa, lakini akanitelekeza.
Vipi? Mganga alisemaje?
Alisema haiwezekani kumloga mtu ambaye huna kuonaye,
Yeah, ndio hivyo ndio hivyo, na mimi najua hivyo.
lakini alisema inawezekana kumloga mtu huyo endapo tutapata mwingiliano wa jasho na damu. Swali langu, je, upo tayari kulala na mimi ili nipate mwingiliano wa damu na jasho, ili ukiniacha tu mimi nikuloge?
Lakini Medin, mbona umeanza ushirikina wakati bado mdogo hivyo?
Dani, mimi sio mdogo na ndio maana umeona natosha kuwa mwanamke wako. Swali langu, je, upo tayari au haupo tayari?
Mimi
Oh, kumbe upo sawa na yule aliyechezea hisia zangu mwanzo. Sawa, nimeshapata jibu. Mimi sipo tayari kuchezewa Dani. Kwa hili. Medi, usilie. Kwa nini ulie wakati ushapa kutulizwa tena na mapenzi? Isitoshe Dani sio mwanaume wako, amekutaka tu.
ni kama nalia vile. Ina maana ukimya wangu umempa jibu lenye kumuumiza. Mungu wangu, nimeshamuumiza binti wa watu.
It's Beason on the beats.
Unamchezea askari eti? Unacheza askari eh? Au mimi unacheza askari? Njoo. Unadharau, si ndio? Eh? Unadharau. Unadharau. Eh? Unalijua jeshi la polisi? Unalijua jeshi la polisi? Aha. Haunijui vizuri, si ndio? Haunijui vizuri. Unalijua jeshi la polisi? Ah, simama. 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 Unajua jeshi la polisi? Eh? Unajua jeshi la polisi? Unalijua jeshi la polisi? Ah, simama. Simama. Unajua jeshi la polisi? Nakwambia unajua jeshi la polisi. Haya, mtambo shu. Eh? Hivyo unajua?
Kamkubwa ameshafika hapo sasa.
Kulikoni unamdhalilisha huyu mbele ya umati? Hauoni kwa kufanya hivi ni kuivua thamani ya utu wake?
Afu huyu askari huyu ana mazoea huyu.
Kama amefanya kosa la uvunjifu wa sheria, basi ulipaswa mpeleke kituo cha polisi ili kesho afikishwe mahakamani.
Askari kweli.
Ndio. Ndio.
Wewe unamtetea kama nani? Hivi ni kwa nini unajifanya mjuaji? Kwa hiyo hawa wenzako waliokaa kimya ni wajinga isipokuwa wewe, si ndio?
Kwani unadhani askari wenzio wanaowapeleka wahalifu kituoni bila kuwapiga ni wajinga isipokuwa wewe?
Huyu ni mhalifu anayetafutwa kwa kipindi kirefu sana, na ndio maana nilivyomuona nikaanza kwa kumwadhibu, ndipo nimpeleke kituo cha polisi.
Kwani ulimtaka muongozane kituo cha polisi na akakukatalia?
Hapana, alipofika na kuanza kumpiga.
Kweli kabisa. Afu huyu askari ana ukorofi.
Asante sana shuhuda.
Kweli.
Ehe, bwana afande, hivyo ndo sheria inavyokuongoza eh?
Najua unamtetea mhalifu mwenzio, lakini najua kuwa hata wewe una kesi kem kem zinazokukabili.
Sasa hautaondoka hapa na huyu mtu bila kuonyesha RB paper inayothibitisha kwamba huyu ni mhalifu na anatafutwa na jeshi la polisi.
Kweli.
Tunaondoka wote mpaka kituoni. Ukishindwa kuthibitisha kwamba huyu ni mhalifu, basi na sisi tutakuonesha kwamba tunaweza kuivunja sheria.
Kweli.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisa unyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisa unyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Dani, hapo uliposimama ni nyumbani kwetu. Haukupaswa kusimama hapo.
Medi, siku si nyingi nyumbani kwenu patakuwa nyumbani kwetu, na ndapokelewa na kulakiwa kama mgeni rasmi. Najua nimekuumiza kwa kuto kufanya maamuzi ambayo ulisema, lakini nipo hapa kwa sababu nimekuja nikwambie kwamba nipo tayari kufanya vile ambavyo ulisema ufanye.
Acha kujiongopea Dani. Mimi wala sikuumizwa na ukimya wako. Ila nilijisikia kizunguzungu tu ndio maana nikaamua kuondoka.
Medi, niacha uongo bwana. Wakati nilikuona kabisa ukijifuta machozi.
He, di. Ina maana ulikuwa ukinitazama? Hadi nimejisikia aibu. Dani, hapa ni nyumbani. Baba au mama wanaweza tukuta hapa. Tutachat kama sio kuongea kabisa.
Basi sawa, naenda kuweka bando la mwezi mzima. Tutaongea mpaka tutachoka. Sawa.
Afisa, nakuuliza mwenyewe, kutokana na haya tuliyokuambia, askari wako wanastahili adhabu gani kwa mujibu wa sheria?
Hivi Gabi, uko hapa kwa ajili ya kutaka haki na usawa au uko hapa kwa ajili ya kunionyesha umeingia vitani na mimi?
Yote mawili ni majibu sahihi, lakini sasa nimesimamia katika haki na usawa. Nahitaji kujua inapatikana vipi haki ya huyu raia mwema? Maana askari wako amempiga huyu mbele ya umma na amemchafulia jina kwa kumsingizia kwamba ni mhalifu, kitu ambacho sio kweli.
Lakini kwa nini wewe uwe mstari wa mbele na kudai haki ya mwingine, ingali yeye mwenyewe yuko hapa na anaweza kujielezea na akatuambia anahitaji nini?
Huwa namchukia sana mtu ambaye anajaribu kumtetea mwovu. Kwani afisa, wakili anaposimama mahakamani badala ya kesi ya mtu mwingine, kwani mwanakesi anakuwa amekufa? Okay, isiwe shida. Ndugu, sema unachokitaka.
Mimi nahitaji nifungue kesi tukasimame mahakamani ili aniambie sababu ya kunipiga na kunidhalilisha mbele za watu. Kama sio hivyo, twende pale aliponipigia mbele za umma ili akalisafishe jina langu.
Niko tayari kwenda sehemu ya tukio na kulisafisha jina lake.
Kwa kuwa umekiri mwenyewe kuwa ulimpiga huyu mtu na kumdhalilisha kwa chuki zako binafsi, utakapotoka kulisafisha jina lake, nitakutia mahabusu. Utakaa hapo mpaka niamue mwenyewe utakapotoka. Na nikifikiria zaidi, naweza kuandika ripoti ya kukufukuzisha kazi. Jeshi la polisi haliko kwa ajili ya kuonea raia, lipo kwa ajili ya kuwalinda wao na mali zao.
Kisa cheo kujipandisha madaraka, nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine.
Umenisikia we mpuzi? Tunaweza kwenda.
Haki, haki, oh haki, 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 haki. Oh.
Season on the beats.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?